Katika makala ya waliobobea leo nitamumulika aliyekuwa kidunda nambari 6 katika timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars, Mohamed Abdallah Breki.
Mimi ni utility man namba 6.
Namba 6 hii.
Utility man Kabisa.
Kabisa.
Kigogo huyu mzaliwa wa mwaka 1945 mtaani Majengo, kaunti ya Mombasa, alifungua ukurasa wa kuwa mwanasoka maishani mwake akiwa angali kijana mdogo.
Nilianzia katika primary, sasa tukaona wenzetu wanashikilia watoto wenzangu, na mimi nikapandwa na mori naye nikasema kwa nini na mimi siwezi kufanya hivi?
Hata mimi nicheze.
Wacha mimi nicheze. Yeah. Kwa hivyo tulianza skuli, tukaja timu yangu ya pili ilikuwa inaitwa Brazili, iko hapa Majengo, nikajiunga, nikatesa uzuri, tukaingia kwenye ligi kubwa. Iko timu moja inaitwa Faisal, maanake hapa alikuwa Liverpool na Faisal ndio timu kubwa zote hizo mbili, kama ulisikia. Ushaona? Sasa mimi jamaa wakantongoza tongoza wale members wale, ikabidi niende Faisal. Tukaenda Faisal. Na wale walileta fujo sana wale Brazili.
Walisumbua.
Walisumbua. Kwa nini niende kule? Haiwezekani, haiwezekani. Ni fulani huyu ndio aliyofanya afanye kule. Tukimuona atakiona yeye. Lakini naambia sasa kule anakwenda manake ni timu kubwa.
Sogora huyu wa kutajika aliingia katika timu ya taifa mwaka 1964 ambako aliwajibika hadi mwaka 1970.
Ndio hiyo 1964 ndio alipochaguliwa.
64. Ndio sasa kuingia kwa timu ya taifa.
64. Timu ya taifa.
Mwaka wako wa kwanza kabisa.
Kabisa kabisa 64. Basi nikachukuliwa.
Kocha alikutambuaje? Kama wakumbuka.
Kocha aliona uzuri. Maanake kwanza tulikuwa na kocha marehemu Uronge. Alikuwa hatujapata foreign coach.
Akasema unatosha.
Asema unatosha bwana. Maanake yote za namba 6 alipokuwa retire na mimi nikapata hiyo hiyo namba 6.
Mechi gani ile ambayo wakumbuka mlishinda, ile mechi ambayo hadi leo unaiweka kumbukumbu?
Mechi tulioshinda ilikuwa tutacheza na Ghana katika uhuru wetu. Lakini siku ya kwanza walitufunga 5-1.
5-1.
Siku ya pili tukafunga sisi 2-1. Tukasema wale walikuwa wako mbele sana kwa mpira Ghana, lakini na sisi tulijisaidia tukapata hii ya pili.
Ghana.
Kocha alikuwa ni ule mzungu Mr. Bana sijui nani yule mzungu mmoja.
Miaka hiyo yote alimakinika pasi na kudondoshwa. Lakini ujanja wa kuidumisha nafasi yake ni upi?
Ikiwa mahali umeandikwa kazi ukiregea regea jamaa atatukua hapo.
Kwa hiyo lazima umakinike.
Lakini lazima makinike.
Bidii.
Nikirudi huku bidii asubuhi saa 6 jioni, asubuhi saa 6 jioni. Ukiingia uwanjani hapo naam. Na la pili, hakuna mtu ambaye anarusha mpira katika Kenya nzima kuliko mimi.
Yaani kurusha hivi.
Kurusha kama hapa tuseme ni sinikona, basi huyu goalkeeper atanyaka kule kabisa. Ukiuliza mtu ambaye alikuwa wa time zile, yule breki namna gani alikuwa akirusha, yule haiwezekani bwana, anarusha mpaka golini huko. Hata siku moja tunateza na Yanga hapa, ilikuwa goalkeeper ni huyu nani Kitwana. Sasa ikiwa mpira umetoka karibu ya kona hapa, anaambia ile defense, huyu mpira unakuja golini hapo bwana, regeni nyuma. Nani kweli, si urongo.
Wanatambua.
Tambua kabisa, si urongo.
Mohamed Abdallah Breki anasema kuwa miaka ya nyuma wao walikuwa wanajitolea kucheza ikilinganishwa na sasa ambapo wanasoka wengi kama hamna mishahara wanagoma kwenda uwanjani.
Sasa vijana wetu hawa wamepata bahati kwa sababu wakiwa mzuri anatukuliwa timu, anapata pesa na nini. Lakini sisi ilikuwa tukicheza kwa ghera.
Kupenda mchezo.
Kwa nini timu hii tufunge siku zote? Haiwezekani. Lazima tuifunge na sisi. Lakini sasa vijana mi naona wapata pesa siku hizi, lakini hakuna chochote wanachofanya.
Ukiangalia leo hii tumesimama na wewe huku katika uwanja huu wa Majengo huku, sijui utasemaje kwamba wewe soka imekufaidi?
Sana. Imenifaidisha soka kwa sababu baada ya kutesa ikawa sasa naona kidogo na regea legea nyuma, shaona nikaona hapa sasa nifanze mpango hawa nani KPA Nikaona sasa nijitie kule bwana. Sasa mimi nikajitia kule, nikaandikwa kazi nikafanya. Wale kule wazee wangu wa Faisal nikaambia subirini bwana.
Kuna kijana yako mmoja hatari sana, Ali Break.
Ali Break.
Sema kidogo kumuhusu.
Ali Break amechezea national team. Sasa amekuwa kocha wa assistant coach wa Bandari. Yuko chini ya nani huyu? Twahiri. Sasa bado waendelea hapo hapo.
Yaani yeye ni kama alikuwa akaona babake alikuwa mchezaji akafuata nyayo zake.
Sana. Sana.
Kuna mwingine tena ama ni yeye tu mmoja?
Nilikuwa na mwingine akawa mzuri. Si unamjua eh?
Licha ya kwamba Mohamed Abdallah Break amekuwa mkongwe kiasi kwamba anajikongoja kwa mkongojo, amesema kwamba kandanda hatostaafu kamwe, labda siku yake ya mwisho ya kuondoka duniani. Joshua Makori, mwanaspoti wa runinga ya Q, makala ya waliobobea, uwanja Mvita, Mombasa.